Clement Masombo, KTN.
Na tusonge mbele mtazamaji. Sheria ya mgongano wa maslahi ya mwaka 2025 inaanza kutekelezwa rasmi leo hii, wiki chache tu baada ya kutiwa saini na Rais William Ruto. Utekelezaji wake unakuja baada ya kauli kali ya Rais Ruto kuhusu uadilifu wa bunge, kauli iliyochochea mjadala wa kitaifa na wito wa uwajibikaji. Sheria hii inalenga pia kukomesha upendeleo katika utumishi wa umma, kuimarisha kanuni za utoaji wa kandarasi na kutoa mamlaka usimamizi wa mikataba inayohusisha maafisa wa serikali. Vera Mora anatufahamisha zaidi.
Sheria ya mgongano wa maslahi ya mwaka 2025 iliyotiwa saini na Rais William Ruto mwezi uliopita inaanza kutekelezwa leo rasmi, ikiwa ni hatua muhimu katika mapambano ya Kenya dhidi ya ufisadi. Utekelezaji wake unakuja siku chache tu baada ya Rais Ruto kukosoa hadharani bunge la kitaifa kama mojawapo ya taasisi zilizojaa ufisadi.
There are people who are destroying the credibility of parliament. And they are collecting money in the name of parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people.
Matamshi ya rais yamezua mjadala mkali, wito wa ushahidi na uchunguzi mpya kuhusu uadilifu wa bunge.
For now, we look forward to the prosecution of members of parliament. As they are being prosecuted, can they say who paid them?
I am a consumer of raw intelligence.
Katika taarifa yao, muungano wa uadilifu wa kitaifa umemtaka Rais William Ruto kuchapisha ripoti za kijasusi alizozitaja katika matamshi yake na kuwataja wahusika.
We demand that the Ethics and Anti-Corruption Commission thoroughly investigate these claims of misconduct, as they have been persistent over the years. Both the bribe giver and the bribe taker must be taken to account. EACC should not wait to be invited to investigate the matter, but should immediately start investigations.
Muungano huo wa mashirika ya kiraia nchini Kenya umeonya kuwa bila utekelezaji wa haraka na wa wazi, sheria hiyo inaweza kupoteza maana.
We demand bold, visible and enforceable action and supported by all arms of government. The enforcement of the Conflict of Interest Act 2025 must also be prioritized at the county level, where serious concerns have emerged over misuse of public funds.
Sheria hii mpya inapiga marufuku upendeleo na ushawishi wa nje katika mikataba inayohusisha maafisa wa umma. Pia inateua tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kusimamia masuala yote ya mgongano wa maslahi. Zaidi ya hayo, sheria hii inaimarisha na kujumuisha maafisa zaidi wa serikali katika kutangaza mali kabla ya kuajiriwa. Vera Mora, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate angalau tama la maji. Nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.